Huenda washukiwa wakuu wa sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer wakatiwa mbaroni kufikia mwishoni mwa wiki hii. Haya yamebainika huku maafisa wa idara ya jinai wakitumwa hadi Mombasa kuwahoji mawaziri Mwangi Kiunjuri na Eugene Wamalwa walioko katika ziara rasmi kuandikisha taarifa zaidi. Hassan Mugambi amefuatilia taarifa hii.
Maafisa wa upelelezi kitengo cha kuchunguza uhalifu wa kiuchumi walifunga safari kuelekea mjini Mombasa. Maafisa hao wanatarajiwa kuwahoji zaidi mawaziri Eugene Wamalwa na Mwangi Kiunjuri wanaotazamiwa kutumika kama mashahidi katika kesi inayohusisha sakata ya bilioni 21 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Uamuzi huo ulifanyika baada ya mawaziri hao kukosa kufika hii leo, wakisema kuwa walikuwa kwenye ziara rasmi mjini Mombasa. Jijini Nairobi, aliyekuwa katika wizara ya ugatuzi Irungu Nyakera alihojiwa kwa zaidi ya saa 6 na maofisa wa upelelezi. Nyakera anadaiwa kukana kuhusika katika sakata hiyo ya mabilioni ya pesa. Kwa sasa maafisa hao pamoja na wizara ya ushauri wa kigeni wamefanya mikakati ya kuhakikisha kuwa balozi wa Kenya nchini Ufaransa Judi Wakhungu anarejea humu nchini kuhojiwa kuhusiana na sakata hii. Wakhungu alikuwa waziri katika wizara ya mazingira wakati ambapo malipo tata ya shilingi bilioni 21 yalifanyika.
Huku wapelelezi wakiashiria kwamba huenda wanakaribia kukamilisha uchunguzi wao kuambatana na sakata hii ya bilioni 20. Sasa ni muda tu umesalia kabla ya washukiwa wakuu kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.